Mambo amepitia. Nataka uwe your brother sister's keeper. Usungumze maneno kile ungelipenda Mungu akufanyie wewe, usungumze hiyo maneno kwa huyo mpendwa. Zungumza kwa huyo mpendwa, mbariki, mbariki tu kwa dakika moja, mbariki mtu. Kuna mambo inaweza kuwa imekwama, haiendi vile alitarajia, amengojea Mungu, ni kama anaanza kufikiria, kwani Mungu amechelewa aje? Zungumza mambo. Baba, katika jina la Yesu, kuna watu walisukumwa na hali, na wengine na walezi, wengine na maneno na matabia ya watu ikawasukuma, misimamo ya watu, maamuzi mengine ikawasukuma mahali pale Lodebar. Ninaomba katika jina la Yesu, the restoration you promise, the restoration you did kwa Mephibosheth, the restoration, they have grown now, they are no longer children. They have grown, they qualify to inherit, they qualify to inherit the things of your kingdom. We are your children, Lord. We may not have inherited because ya utoto, sasa tumegrow, lakini Mfalme, naomba restoration na faida. Miaka iliyopotea, miaka iliyopotea irejee, miaka iliyomisi ikakuje katika jina la Yesu Kristo. Kitu chochote wamepoteza kirejee na faida yake katika jina la Yesu. Faida waliokuwa wapate kwa muda fulani na wakakosa, naomba urejeshe mapato na faida yake katika jina la Yesu. Baba, wakumbuke watu wako. Restoration, restoration, kile kimeliwa na nzige, kile kimeliwa na mauaji, kile kimeliwa na cankerworm, Bwana unarejesha na faida yake. Hakuna mmoja aliyekuwa hapa ataendelea kuishi Lodebar, maana wameamua kuinuka. Wengine hawakujua watainukaje pale, lakini wanainuka kimoyo wao. They are rising up in their will. They are lifting themselves in their wills. They have decided they want to get out of Lodebar. Give them strength to move forward. Give them strength to move on, get at your table, and you will restore. You will restore them, Lord. You will restore them from sicknesses. You will restore them from failures. You will restore them from losses. You will restore them from defeat. You will restore them where they have been crushed. You will restore them. You will restore them. You will remove them from the ashes, from the dust. You will remove them from darkness. You will restore them, oh God. You will restore them. You will give them glory again. You will bring back their glory again. Restore them now. In Jesus' name. My Father, we thank you. We bless your name. Asante Baba yetu, unatenda mambo mapya, unaweka njia mahali hakuna njia, unaweka njia na mito hata jangwani kuna bubujika mito, maana wewe ni Mungu. Bwana, kama hiyo ndio itawarejesha, ndio unafanya. Neema yako itoshe katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Hebu tuombe. Naomba uinue mikono kama njia ya kupokea kwa Mungu hivi. Weka ikikaa hivi. Malaika aweke kitu hapo. Malaika aweke vitu hapo, umemiss vitu vyako, arudisha. Baba, hii mikono ulisema utabariki kazi ya mikono yetu. Iwe ni masomoni, tunaandika na hii mikono. Iwe ni biashara, tunafanya na hii mikono. Iwe ni kazi ya kuajiriwa, tunafanya na hii mikono. Bariki kazi hii mikono inafanya. Umaskini si faida, umaskini si baraka ya mikono. Bwana, magonjwa si faida ya mikono. Naomba faida, profit na progress na utajiri, utajiri ule Kristo ulikuja tuwe nao, ikaanguke katika hii mikono. Mikono iliyowekwa hivi, naomba uweke faida.
Same land, we shall prosper and be in good health, even as our souls prosper. We will restore, you will restore the years, miaka ambayo nzige walikula, faida ambayo tulipoteza, utarejesha maradufu vile ulifanya kwa Ayubu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Baba, pokea dhabihu zetu, sadaka zetu, fungu zetu tunapokutolea. Ufungue mbingu yako